Tuwaue kwa kabla hatujawasikia. Hapana, hapana, wakawachukua tu. Akaweka nani, sister akamwambia mtoto wake mkubwa mwenye miaka 11, hebu angalia wadogo zako. Watu bado wanatekwa. Kachukuliwa, akapelekwa kwenye gari, wanapelekwa. Dada bwana akaropoka. Wakafika sehemu fulani wakiwa wanapelekwa, acha ni rekodi sasa maana nilisahau. Dada wanawake si unajua wanaongea sana. Mume wake ametulia kimya. Aha. Kule nyuma ananiambia kwamba wali notice mtu ambaye wamekaa nao kule nyuma ni yule jamaa ambaye alisema mimi nimeua sana watu wengi. Mimi kazi nikaiona inaanza kunichosha sasa. Kibiti nimeua vijana wenzangu wengi sana. Mute kidogo Tito. Anaeleza tena wapi? Brother mute basi.
Ah, sawa.
Hizo story ni za nchi, ni za nchi hii hii Tanzania. Ni hapa hapa Tanzania. Kuna watu wanateseka, hujapata kuona. There are some people are suffering, they are going through hell, telling you. No, yo, ni mwezi wa kwanza na nazungumzia mwezi uliopita. Cheri yuko wapi? Cheri anakuja, nafikiri. Nimeishi wapi? Wakati wanapelekwa, yaani yule dada, ngoja nikwambie, ananipa ushahidi, sijui mpaka ameniamini, ananipa ushahidi. Wakati wa kule nyuma aka notice kwamba mtu ambaye yuko kule nyuma, kwa sababu si aliongea wakati hawajafungwa macho. Sio, unanielewa? Kwa sababu wakati wanawabeba waligundua kwamba na wale ndugu wako kama na mtafaruku, ni kwamba hata wakati wanakuja inawezekana washaanza kulumbana kule kabla hawajafika. Kwa hiyo kati yao wanalalamika, wanasema hii kazi tutafanya mpaka lini? Ni polisi hao. Sasa huyu jamaa likamtoka akasema no, mimi nimeua wazee, mimi nimeua kuliko nyie. Kwa hiyo hakuna ambaye ananishinda, mimi nimeua na nafikiri mimi naishije? Analalamika kwa uchungu. Hii sio story, ni kitu ambacho kimetokea mwezi uliopita. Kwa hiyo mkiona Samia anajitahidi kumanipulate watu kuona kwamba eti tuamini kwamba mambo yako sawa, lakini things are not okay. Things are not okay. Kuna watu bado wanaendelea kubakwa, kuingiliwa kinyume na maumbile kama kawaida. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanafanyika nyuma ya carpet huku. Watu hawajui. People hawajui mwanangu. Na kuna watu ambao tunacheka nao tuko nao kwenye nani huku mtaani. Walishapewa warning wasizungumze. Na wanalindwa kila siku. Kuna watu ambao wanawakagua kila siku. Sio, unanielewa? Kuna mtu amepewa kazi, mcheki anafanya nini, daily routine kila siku. Wakachukuliwa. Gari ilipigwa moto. Wakati wanaondoka, dada akaropoka. Akamwambia mume wake kwa chini chini. Akamwambia baba fulani, hapa tuko sehemu fulani. Ali notice kwa sababu ile eneo ambalo lile eneo ambalo alimwambia mume wake analifahamu. Sijui alimakinia, anasema kuna nikiingiaga tu hapa, nikipitaga tu hapa, kuna sauti fulani naisikiaga. Sitakwambia ni sauti ya nini. Kwa hiyo hapa napafahamu. Alivyosema hapa ni mahali fulani, alishtukia amepigwa kofi. Akamwambia, ah, kwa hiyo umepajua eh? Umepajua si ndio eh? Jamaa kama alilia, jamaa akamwambia, nani mama fulani nyamaza. Ambaye usilete mdomo. Kwa hiyo wakati anaongea, wakati anaropoka, hajui kama mshikaji wanawasikia. Ambaye fulani hapa tuko mahali fulani. Akaambia okay, kwa hiyo unakielewa, kwa hiyo unapafahamu si ndio eh? Sasa walipogundua amepajua sasa, alichokifanya dereva, alifanya dereva Ili asijue chochote, walizungusha ile gari ile eneo ambao walikuwepo. Ni usiku nakwambia. One Love mute.
Kaka Nuvazi wanifollow watu.
Sawa, mute. Haya watoto mumfollow, watu 300 wote mumfollow One Love sasa hivi tafadhali. Sasa anapanda anaweka kikombe bro. Watoto naomba tumfollow One Love ili afungue live. Anateseka sana huyu binti. Watu 300, do me a favor please. Watu wote let's go. I know you guys you can do this. Tafadhali. Alichokifanya ili wasigundue, asema kwa hiyo umegundua, akamtukana. Akamwita kwa hiyo malaya umegundua au sio? Dereva akaambia okay, fanya kama tunavyofanyaga. Wakazungusha ile gari. Walipiga ile gari Norinda. Kwa wale ambao wanajua kuendesha magari nafikiri mtanielewa. Walizungusha ile gari kama ana drift, mnaelewa? Alizungusha. Unajua ukizungushwa akili sana nani unasikia kizunguzungu, sijui unanielewa? Kwa hiyo baada hapo ili usielewe chochote nini kinaendelea. Baada ya hapo sasa gari ikachapwa moto. Pigwa masafa marefu, wakapelekwa mpaka huko msituni. Sikiza, wakati huo pasipoti zao zimeshachukuliwa. Hao ni watu ambao walikopo nchi fulani wakarudi Tanzania kwa ajili ya. Kwa hiyo walivyowachukua walidhani kwamba wale ndugu wanatumiwa na wazungu, kitu ambacho sio kweli. Hakuna mzungu anaweza kufanya kazi ya kipumbavu kama hiyo. Hakuna mzungu anafanya kazi ya kipuzi kama hiyo. Kwa hiyo ikapigwa gari, wakapelekwa step ya kwanza, wakapelekwa msituni. Hawajui wako wapi. Ni mbali, ni mbali kweli. Kwa sababu dada anasema kwamba kwa tathmini ya haraka, kwa tathmini ya haraka tu kwa nani, kwa sababu ukiwa kwenye gari unaweza ukakadiria masafa ambayo umeenda. Unaelewa eh? Anasema tulitembea kama umbali wa kilomita nafikiri 80. Ni kama mwendo wa kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha kuelekea Moshi. Kwa wale ambao wanaishi Arusha, unajua kutoka Arusha mjini kuelekea Moshi pale ni kilomita 80. Hiyo na uhakika nishapigaga hesabu. Kwa sababu nilikuwa safiri sana kwenda Dar es Salaam kwenda nani, I mean kwenda kutoka Arusha kwenda Moshi. Kwa sababu alikadiria tukio kama umbali wa kilomita 80 hivi. Kwa hiyo kilichotokea ndio kitu kama hicho. Walipofika msituni sasa huko, wakatolewa kitambaa kidogo. Akaambia atuambie, na akaambia wewe malaya, tuambie na hapa ni wapi. Simu inapigwa sasa hiyo na makao makuu. Wako wapi hao ndugu? Anasema tumewafikisha hukumuni. Huo msitu wanaoita hukumuni. Anasema sawa, subiri nawapeni maelekezo. Nawapeni maelekezo. Ninavyoongea na wewe, wanatafuta namna ya kukimbia. Walitokaje? Subiri nikwambie. Kilichotokea pale sasa, wakati wako kwenye vikao, unaelewa? Wamefunguliwa macho. By the way, walikutana na watu ambao eti msitu wa tembo, walikutana na watu ambao kati yao walishaanza conflict. Unaelewa eh? Sababu wanalipwa hela ndogo afu wanaua watu. Na wanakuambia hawajaua watu wachache. Unaelewa? Jamani, follow ni account ya Mkomba pamoja na One Love. Follow ni hizo account. Nisikilize. Sikiliza. Wale ndugu walishaanza conflict. Ndo salama yao ilivyoanzia hapo, sababu wamebeba passport zao. Sio, unanisikia? Wanazo hizo passport. Kwa hiyo that means wakishachukua passport yako huwezi kusafiri tena. Nowhere to go. Sasa wakati wako kwenye magrupu wanaongea ongea, wanajadili, wanasubiri maelekezo, wanapiga story. Wanaambia wazee, huyu jamaa sana anawaambia wazee, huyu ameacha mtoto nyumbani ni mdogo. Unajua hata kama tunaua lakini naombeni kitu. Mimi nimechoka. Jamaa anaendelea kuwaambia mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Hem, tuamueni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Hawa watu wawili bado tunaweza tukawasaidia sisi. Sasa mtu ambaye alikuwa anawapigia simu inaonekana ni mtu ambaye walikuwa ni watu wa nani? Ni mtu ambaye amekabidhiwa hicho nani hiyo kazi kwa hiyo siku. Unaelewa, lakini sio kama ni mtu mkubwa. You understand? Kwa hiyo wakati wanasubiri maelekezo sasa, wakawa sasa ni kama wanajirudi sasa. Ambia wazee, sasa mkituua wale watoto wetu watatunzwa na nani? Na ni watoto wadogo.
Na mshikaji ambaye analalamika anazidi kuwaambia, mimi siwezi tena kuua watu. Mimi nimechoka. Nimechoka. Nimechoka, siwezi tena kuua watu. Tafuteni namna ya kuwasaidia wandugu, muachieni waondoke. Wamekaa kama dakika 15 wanajadili hicho kitu. Wanaambia nyie kaeni hapo. Wakati wale ndugu wanajadili kule, wako huko. Huyu mshikaji akawafuata wa ndugu, anasema mimi nitawasaidia. Ngoja hawa wanajadili huko. Sasa njooni tuzungumze. Nakupa hizi namba zangu, anamwambia mshikaji, nakupa hizi namba zangu. Ukishaondoka Tanzania, naomba unitafute. Ukishaondoka tu Tanzania, wewe mshikaji, naomba unitafute. Ninachotamani niondoke Tanzania na mimi, kwa sababu tunaishi maisha ambayo ni mateso. Na wengi wetu brother tunaua lakini hatupendi. Chukua hii namba. Siku unaondoka nakupa hii namba, nitafute. Nitafute. Alafu ile namba alinitumia hiyo namba. Alafu huyo mshikaji nilijaribu kuipiga hiyo namba na kuifuatilia, nikagundua huyo mshikaji ni mtu wa namna gani. Chali mdogo tu. Ni hao mapolisi wadogo wadogo. Unaelewa? Anasema brother, naomba ukitoka hapa na mke wako, fanyeni mchakato mtoke. Ngoja wamalize kujadili. Mkishatoka tu, naomba utakapofika usinisahau. Chukua namba zangu unitafute. Anamwambia mwanaume unitafute. Wakatoka huko wale washikaji wamerudi sasa. Wakasema okay. Sawa, nikwambie. Sisi tunawasaidia leo, naomba mtoke, muondoke. Tunachowasihi msionekane. Wewe user, kama unadhani kwamba unaweza ukatukana, panda hapa juu afu utupe location. Mimi sasa hivi sina kazi ya kwa block. Mpandisheni ambaye ametukana, anaitwa user. Alafu atupe location yake atuambie yuko wapi. Tumtumie salamu usiku. Msimute, msimute. Guys, msimute. Mtu ukiona mtu anatukana usimute. Mwambieni apande juu atupe location ni wapi, yuko wapi. Sio unaelewana? Msimute, apande juu, mjaribu kumpandisha. Akiendelea kutukana hapo chini na hapandi, analeta mambo ya kifalafala ndo mnamblock. Msimute. Mtu yote UVCCM sasa hivi hatuwa block. Yo, kama unajiamini vizuri, we panda hapa juu tuambie uko wapi, tunamalizana na wewe. Na tusipindishe maneno, tutakufanya kitu kibaya. Jamani, follow account ya Mkomba. Amkomba huyo hapa, follow. Watu 400, 400 tunaelekea 500. Naombeni follow hizi account. Guys, katika zawadi ambayo nitakayonipa, kwa sababu account yangu ikitolewa, tunahitaji watu ambao watakopa wanapanda hapa live kwa ajili ya kupiga harakati. Haitakiwi Samia a relax. Haitakiwi a relax. Acha kuwadanganya wenzako. Panda juu msakatonge, panda juu, we panda juu tuambie location uko wapi. Unaongea ongea kama dada rafiki yangu. Sikilizeni. Wapandisheni, wapande juu watuambie wako wapi. Nitakuja mimi kuwatumia salamu hapa hapa. Tukiwa hapa hapa, nitamute hapa hapa, tunatuma salamu sasa hivi hivi. Ndio wajue wako tu serious. Panda juu, mikwara ya nini? Si upande juu, we shoga. Panda juu. Panda juu tuambie uko wapi. Unaongea tu hapo chini. Panda juu tu. Panda juu. Sisi hivi hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kupoteza. Sasa ukiendelea kuandika mimi nitakublock kwa sababu uonyeshe ushirikiano. Mtoto wa kiume unaogopa nini? Si upande juu sasa. Sasa mtoto wa kiume unaogopa, panda juu tuambie uko wapi. Wewe panda juu. Na kuapia kwa jina la Mungu aliye hai. Usiku huu utapata majibu. Panda juu. Ukiandika tena mara mwisho hapo chini na kublock. Tunakublock kwa sababu uonyeshe hata ushirikiano. Yaani utuonyeshe ushirikiano rafiki yangu, na kati unakuwa alright. Ya tumuondoe ushoga. Unajua serikali ya Samia, kwa sababu Samia ni msagaji.
Kwa hiyo walioko chini wote wana hiyo spirit. Ni serious nani? Ni serious information ninayokuambia. Na Samia alikuwa anashindwana na Magufuli kwa sababu ya tabia kama hizo. Ananajisi nchi. Unaelewa? Ananajisi nchi. Ndio maana ukiangalia sasa hivi watu wengi sana, yani watu wengi ushoga ni kitu cha kawaida, sijui unanielewa eh? Yaani nchi imekaa kishoga shoga, sijui unanielewa eh? Tuna kazi kubwa sana ya kupambana ndugu zangu. Yaani we have long journey. Ndio maana sasa hivi ninachosema hivi, mtu yote moderator mkiona ametukana, mpandisheni tu kwa upole. Sasa hivi na sisi tutawaua soft. Tutawaua soft. Nchi haiendelei kwa sababu inafanyika mavitu ya ajabu, mauchafu. Unanielewa? Nchi haiendelei, watu wanafanya uchafu. Samia anafanya uchafu kwenye ikulu yetu. Ikulu ni mahali patakatifu. Za ndani Magufuli hakuwahi kukubaliana na Samia. Hakuwahi hata siku moja. Walirudi wale ndugu sasa, wakasema tunaomba muondoke. Kwa sababu wale wote ambao walikuwa taski ni watu wawili tu ambao walikopo wana roho ngumu. Baada ya kuona wenzao wamekaza, wanasema hatutaki tena kuua. Ndio wakaamua kuungana pamoja. Wakasema okay, sasa nyinyi mna okay, tunawaachaje kirahisi rahisi? Wakaongea na wale jamaa, sema okay, sisi tunataka tuwasaidie. Lakini tunawaomba msionekane Tanzania. Maana mkiendelea kukaa Tanzania, mmebakia kwetu sisi, mmepona kwetu. Unanielewa? Kwa sababu tuko na mtandao. Tuko na mtandao na tuko na list ya watu ambao inatakiwa wafuatiliwe. Unaelewa? Tuko na list ya watu ambao wanafuatiliwa. Kwa hiyo nyinyi kwamba list yenu mlifikiwa, na ndio maana tumekufuata kwa haraka. Nikwambie, fanyeni mchakato muondoke. Okay. Tupeni milioni 2. Hata wa demand hela kubwa, mafala kweli. Tupeni milioni 2. Tupeni milioni 2. Kwa hiyo wakarudishiwa passport baada ya kutoa milioni 2. Watu milioni 2. Watu wanapewa milioni 2, watu wako 7. Wanagawana milioni 2. Hiyo si njaa? Hiyo ni njaa. Samia anatumia polisi kuua watu na hata wapi hata hela ya maana. Njaa kali. Watu 7 wanagawana milioni 2. Wakati hapa nikimwambia menani, nikimwambia machozi tu hapa atume milioni 3 faster tu anatuma. Usitume kwangu tafadhali, niko na tania tu. Maana sekretari wangu ana hasira, anaweza kanitumia, usinitumie hela. Kwa hiyo wakapewa milioni 2, wakarudishiwa passport. Hapa ninapoongea na wewe, cha kwanza wamehama huo mkoa. Hawako tena huo mkoa. Watafuta namna ya kutoka kwanza. Kwa hiyo watu wanatekwa. Na tukiwaambia watu tukomboe nchi, tunapambania nchi, ni kwamba tunajua nini ambacho tunakifanya. Ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe Mungu. Unanisikia? Ashukuriwe Mungu kwamba kwenye serikali, I mean kwenye system ya washenzi kuna watu ambao hawapendi. Wako na watoto, wako na watoto wao. Watoto mpaka sasa hivi ilipaswa wawe shuleni, lakini hata shule sasa hivi hawaendi tena.
Blaza Nuruvazi, samahani, kwema lakini
Ah, sio kwema.
MB zangu zinakata sasa hivi. Nilikuwa naomba dada Cheli atuonyeshe vizuri location ya alipokuwa anakaa, alafu pia kampeni ya kuendelea kuwakataa wasanii iendelee, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya michezo ishaanza kushobokewa. Kwa hiyo naomba tu kwa hilo, ila dada Cheli kama yuko hapa, naomba atupe location vizuri ya huyo mama yake mwenye nyumba. Yangu ni hayo tu, asante.
Hapa. Niwaambieni tu ukweli. Ukweli. Sasa hivi tuko serious kuliko hata neno lenyewe serious. Tuko very serious. Ndio maana sasa hivi hatuhangaiki kwa blog. Hatuhangaiki. Na hamtaka muone tunawasumbua matajiri. Nyie si matajiri wa vifo. Sasa hivi sisi tutadili na nyie. Yaani tunaenda na nyie bumper to bumper. When you see me, I have this confidence. I'm very confident kuambia panda juu, uniambie uko wapi. Ogopa. Nakwambia ukweli. Mimi sasa hivi nimeshavaa roho ya paka. Mimi nimeshavaa roho ya paka. Nikwambie tu ukweli. Nimevaa roho ya paka. Yaani mpaka mimi natoka sasa hivi naenda kuulizia silaha, bei ya silaha. Nimeshatoka kule kwenye ile tolerance ile ya kuvumilia, mpaka naenda duka la bunduki kuulizia bunduki. Jua kabisa kwamba nimefikia mwisho. I'm telling you. Yaani imefikia pomoni. Unajua ile maji yamefika pomoni. Nakwambia ukweli. Kwa sababu kama wanafanya kwa ndugu zetu ni Watanzania wenzetu, ikitokea kwangu, shida ya Watanzania wengi hatuangalii wenzetu. Sijui mnanielewa? Hatuangalii Watanzania wenzetu wanapitia mambo gani. Si tumezaliwa kwenye ubinafsi. Ndio maana leo hii nikikwambia hata story ya fulani amepata matatizo haikugusi kwa sababu haijakukuta wewe. Unaelewa? Moyoni mwako unambakia na umimi tu kwamba yeye hajanikuta mimi. But nakwambia hii dunia inazunguka. Haijakupata ili itakupata lingine. Mimi ndio maana niko mstari wa mbele leo na kesho. Yeyote anayepata tatizo, ile tatizo nalivaa maana najua ni la kwangu. Nitanyamaza hivi, mtoto wangu kesho atachukuliwa. Ndugu yangu kesho atachukuliwa. Nani atakayenitetea? Unaelewa? Nani Mahedi, panda juu, panda juu nikwambie mahali nilipo, afu tutakutana mimi na wewe. Panda juu. Eti Leipzig. Yeah. Sawa, panda juu nikwambie ni wapi nilipo ili uje. Mimi ya mambo ya nani huko nani huko nimeshavuka. Niambie ndugu yangu, unataka kukutana na mimi?
Unatisha.
Jamani, mbona ameshuka? Pandisheni hiyo chakula. Hakutisha. Pandisheni, atuambie yuko wapi. Watanzania wenzetu wanafanyiwa mambo mabaya. Hatuwezi sisi tukanyamaza. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kunyamaza hata kidogo. Waacheni wapande juu waseme wako wapi. Kama ni mwanaume ukweli, toa location ambayo iko vizuri. Na kama unajua mimi mahali nilipo, tukutane. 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 Mimi I'm ready. For now, mimi niwaambie ukweli. Mimi I'm ready to die. Kwa nchi ilikofikia, mimi I'm ready to die. Hamna kipya kwanza kwenye kufa, hakuna kipya. Kwa hiyo ukija ukinifuata mimi sasa I mean kupigana na mtu ambaye ameshajiandaa kufa ni kuhatarisha uhai wako. Kwa hiyo it's obvious. Kwa hiyo watu wanatekwa. Mama wa kambo, kuna ndugu zetu wengi. Mimi nikwambie, ubaya wa mimi moyo wangu ni mwepesi sana. Waga nina huruma sana. Unanielewa? Mimi nimekuwa na subira sana kwa muda mrefu mno. Hapa tulipofika ni kwa sababu ya Samia. Tutaendelea kunyamaza mpaka lini? Eti Ruge, Ruge niambie ndugu yangu. Tutaendelea kunyamaza mpaka lini?
Isee, mimi nakuelewa sana. Hamna kunyamaza tena kaka. Hamna kunyamaza wala hamna tena kujificha.
Maana watu walizoea kwamba tutakuwa tunajificha kaka. Yaani ukiona mtu anaua
Hamna haja ya kujificha mwana, hamna haja ya kujificha.
vijana wadogo miaka 10, miaka 9, miaka 7, yaani inashangaza sana. Yaani hii kitu mimi nashindwa kuelewa Tanzania wengine ambao wanaona hii kitu ni cha kawaida. Kama mtu anaua kijana wa miaka 6, miaka 8, miaka 9. Yaani kwa kweli hii ni kitu cha unajua, ngoja hii serikali wao wanafikiri kwamba sisi tunaweza tukaliacha hili. Hili hatuwezi kuliacha. Na kiukweli ndio maana kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba ukiua watu unakuwa umesali, umekubaliana kila kitu kwamba bwana, hii ndio njia niliyoichagua kuichukua, ndio hii tena. Yaani wazungu wanasema there is no turning back. Ukishaua watu, haijalishi iwe 10 ngapi, vyovyote vile, ukishaua watu basi. Sasa haya mambuzi haya ya CCM haya ndio yanayoshangaza kabisa haya. Unaona bwana? Kwa sababu hii kitu tunayofanya tunawapambania na wao, lakini hawajui. Ndio unaona kuja hapa, unaona anaongea anachokiongea, lakini hajui kwamba tunawapambania hapa rafiki yangu. Sisi tumeuawa rafiki yangu. Sisi hatuwezi. Sikiliza, maisha ya kawaida hata kaya yarudi. Mimi naona na mimi navamiwa kule na CCM wanatukana matusi. Sasa mimi hata ukitukana hata matusi, mimi napambana na huyo bibi yako. Huyo hili bibi hilo ligaidi Boko Haram, mimi ndo napambana nalo. Sasa wewe ka CCM kanapata 2000 3000 kuja huko, hata kula ujala unaweza kukuta huko unahangaika tu. Sisi acha tulishughulikia hilo bibi na mashavu yake. Kwa sababu leo ndio limeua. Liamua kuua likaua. Sasa na sisi tunasema kwa sababu umeua ndugu zetu. Mimi nashindwa kuelewa sana yani Watanzania. Na especially mimi nawaitaga Watanganyika. Yes, Watanganyika ndio. Sisi tuna machungu ya watu waliokufa. Hii haitoki kwenye roho, yani hiyo sijui. Yani hii hata mngeleta, yani mngeshusha mtu kutoka mbinguni. Hiyo haitoki kwa sababu kuna vitu unavishuhudia unasema kulikuwa na haja gani ya kuua mtoto kama huyu? Nuruvazi. Nuruvazi, yule mtoto miaka 7, 8.
Imagine.
Kulikuwa kuna haja gani? Yani katoto kadogo amekapiga risasi ya kichwa. Kadogo.
Kadogo sana kale.
Yani ile kulikuwa kuna haja gani? Yani ilikuwa ni nini? Ni madaraka ni nini? Yani ilikuwa ni starehe kwamba ngoja tufanye tu mambo yaendelee. Kweli kabisa sisi Watanganyika, sisi wenyewe ambao acheni bwana. Sasa kuna swali mimi nataka kuwauliza. Hawa waliotoa roho zao wakafa, waliingia barabarani wakijua kwamba Tanzania mpya inazaliwa, Tanganyika mpya inazaliwa. Hawakukipata hicho. Na ndio maana uliona walikuwa wanachoma vitu vya CCM, ikifahamika hili ni jengo la CCM wanachoma kwa sababu wana uhakika kwamba hivi ndio vimwafikisha hapa tulipo mpaka wao wameingia barabarani. Kwa hiyo hii ni halali yetu.
Yeah.
Unaona bwana? Kwa hiyo haya ma CCM hajawahi kukaa akafikiria kwamba hasira za wananchi kuona jengo akalichoma ilikuwa ni ya nini?
Yeah.
Ina maana na sisi tumekosea sana. Lakini kwa sababu aliyoko madarakani ndio huyo sasa. Aliyoko madarakani ndio aina hiyo. Lakini nakueleza ukweli, kulikuwa kuna haja ya kuua watu kiasi hicho. Lakini watoto wadogo, vijana miaka 18, 19. Come on. Come on. 18, 19. Seriously? Kwa hiyo sisi hapa tunachokifanya hatutakiacha tunachokifanya wazee. Yaani hata ungetoka mbinguni sijui ufanyeje. Hii ndo kwanza imeenda nayo. Vifo juu ya vifo, vifo juu ya vifo, vyote ni kweli. Na uzuri simesikia wenyewe kwamba ICC imeanza kuunguruma tena.
Yeah. Yeah.
Maana kuna watu walishaanza kukatia watu tamaa, lakini nimesikia na nimeona kuna page, nimeingia kwenye page yao, ni kweli sasa. Sasa pale inabidi comments ziwe nyingi kwa Watanzania.
Yeah.
Kupush kitu kiende haraka. Yaani swala ni kupush kitu kiende haraka, lakini Samia kuondoka naye tunaondoka naye. Mimi nakueleza ni kweli.
Ah, yule huyu anakaa mzee. Huyu Maza anakaa kabisa.
Ja, hilo ni kweli. Yaani haya masisi yanayokuja hapa kutokana na sisi tutataka tuwatoe wasiwasi. Hili bibi Boko Haramu, hili bibi, hili shetani, hili ambalo linaongeaga ujinga. Mimi nawaambia ni ukweli, lina mkosi. Hili tunaondoka nalo. Yaani kwa staili yoyote.
Kabisa.
Kwa sababu kwa dunia ya leo unaua watu wa namna hii, alafu nafikiri kweli tubaki hivi tunacheka tu tu.
Never.
Usione watu Tanganyika, usione watu wanacheka kwanza. Watu wanacheka tu, meno yanatoka, lakini mioyoni, mioyo imejaa kutu. Mioyo imejaa kutu. Mimi niko pamoja na Watanganyika kwenye hili. Hatuwezi kurudi. Hatuwezi. Unaona mpaka hapa tunajitafuta. Bado tunajitafuta kwamba yani tuna hasira, yani watu wana hasira. Mimi nasema hivi, Samia Suluhu Hassan na kikundi chako na wote wanaojifanya sijui wanateka watu na kufanyaje, ni vile tu Kwa sababu nilisema unaamka asubuhi asubuhi kila siku, unavaa nguo ya polisi, unavaa gombati, unavaa buti, unavaa hiyo, unaweka nani, unaenda unaingia kazini, unaagana na mke wako na watoto wako, baba anaenda kazini, unaenda kuua watu. Unarudi jioni, unapokelewa na familia yako ambayo iko salama, lakini wewe umetoka kuua watoto wa watu. Wanakupokea, baba huyo, baba katoka kazini, baba na mwanamke, mke wako amekuandalia chakula, unanawa mikono, una asante mke wangu, kazi ilikuwa nzuri, lakini huku umetoka kuua watoto wengine.
Imagine. Oh man.
Yes, hiyo kitu mzee, hatuwezi kukubali. Yani hiyo ngoma haiwezi kwenda hivyo. Hiyo nakwambia, hiyo haina uongo wala hiyo hatuhitaji hata kudanganya kwenye hilo. Unavyoua watu, ipo siku na utafikiwa. Ni swala la muda tu, utafikiwa tu kaka. Na lazima tuwe na hasira ndugu zangu. Hatuwezi kukaa tumeuawa alafu tunakejeliwa. Yaani mtu kaua hebu vijana kaua mtu alafu anakejeli. Yaani anakejeli, yani ameua alafu anakejeli. Hapana bwana, hii mimi nakataa hii hapana. Na hii hakuna uwezo kutoa kwenye reli kwenye hili. Na hii kwanza tunasapotiwa na mataifa ya nje yako upande wetu, tunasapotiwa na kila mtu sasa hivi, kila mtu anatusupport sisi. Kwa hiyo unayekuja hapa kuja kwa uzuri kaka, uangalie jinsi gani, labda leta hoja kwamba tunafanyaje, lakini mapambano bado ni makali sana. Mimi nina salamu za Mafwele, nina salamu za kikosi cha usalama chote ambayo kimefanya haya mambo. Nina salamu hata za Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tunafanya hapa kidogo, tukasema okay, Samia Suluhu Hassan ana miaka mingapi sasa hivi? Tulikuwa tunampigia mahesabu, ana miaka 65. Ana miaka 65. Tuseme hata hii mitano kufika 70 itakuwa ni tia maji tia maji sana. Yani hiyo nilikuwa nasema tu, and just in case sisi tumemkosa kosa. Hii mitano tu afikishe 70 itakuwa migumu, hawezi kuifikisha. Mimi sio Mwenyezi Mungu, lakini nakwambia ana 65. Yani akisogea sana akilamba miwili, yani hapo na sisi tumemkosa kosa kweli yani. Hiyo miwili itakuwa yes. So unaona alivyovimba juzi, alikuwa anamvuta macho yale. Wataalam wa afya mnajua, ukiona mtu amevimba jicho kwenye muwani, jicho linakuwa kubwa linazidi hata ile muwani. Yani kuna kitu ndani unajua kwamba huyu ana ugonjwa fulani, ana tatizo analo ndani tayari, huyu linamtafuna linamla taratibu. Huyu mtu wa aina hii uchelewe kusikia ameanguka tu, amekufa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo hawa watu wawili tulikuwa tunapiga mahesabu. Kikwete ana mingapi? Ana 75 na 73. Actually Kikwete ndio alikuwa bidi akae kimya kabisa kwa sababu anaishi kwa kudra. Iliyobaki mimi na uhakika ana kisukari, ana busha, lile busha inaitwa tezi dume analo sasa hivi.
Lina roho ngumu ile baba.
Ana magonjwa yote anayo haya. Kwa hiyo hawa yani hawa wana muda unahesabika mzee. Muda wa Samia unahesabika, huyu wa Kikwete unahesabika kwa sababu muda wao umesha expire tayari. Their time is gone, yani wanasema wazungu, their time is gone already. Yani Samia hata ameua Watanganyika hivi, hata yeye na vile vile muda wake umesha kwenda sasa hivi. Kwa hiyo Samia amesha expire, yani muda wake umesha expire, viungo vimesha expire vile vile.
Oh yeah.
Kwa hiyo hili libibi Boko Haram litakufa tu kwa staili aina yoyote. Mungu akitusaidia atatuondolea hiyo takataka, uchafu huo, ama sisi tutamalizana naye kwa uwezo ambao Mungu ametuwezesha. Kwa sababu
Na huyo mbona tunamalizana naye? Huyo tunamalizana naye mzee.
vifo viliolala makaburini, hawa vijana ambao wamelala kwenye makaburi haya, hawa vijana ambao wamelala sasa hivi kwenye makaburi sasa hivi, hawa ambao vijana walikutoka na ndoto zote zikaondoka, sisi ndio tumebaki kama ndoto zao. Sisi ndio tunapambania, kwa sababu wao mapambano yaliishia pale kabisa. Sasa hivi mapambano wao yamekwisha, wapo makaburini. Kwa kuna mtu aisha kuniambia bwana, watu huwa wanakufa miili lakini nafsi huwa zinabaki. Ndugu zangu, itakuwa ni usaliti kabisa kuwa wanatuona tunachokifanya kwamba heti tuachane tuende kuangalia mambo mengine, wale waliokufa wamekufa kama kibudu tu. Inakuwa si kweli, sio yani, hiyo ni hatari. Ya kumalizia ambayo imenishangaza zaidi katika nchi ya Tanzania, ni mara ya kwanza kuona mapambano ya kushusha hizi room ni ya ajabu, sijawahi kuona. Lakini nimefuatilia, nimeingia mu TikTok juzi, nilikuwa nasema ngoja niangalie angalie, nimekuta TikTok watu wanaongelea masuala ya ushoga, wengine wanajiuza, wengine wanafanya hivi. Hizo haziguswi mzee. Those people wanapiga 20 mara, yani maybe 24/7. Yani jamaa anaamka analala anampokezea mwingine, analala anampokezea mwingine. Vijana wa Lumumba hawagusi hiyo. Yani hiyo kwao ndo starehe.
Yaani hiyo kuliko kuongea masuala ya nchi yao, masuala ya nchi yao ni shida, lakini kuongelea fulani na fulani wakapendane, nipe namba hapo kidogo nikakuchukue vitu gani, hiyo that one is perfect. Hiyo ndio kitu kizuri watu wanapenda. Nikasema ah, okay, alright, nikaelewa tatizo. Nikasema tatizo linaanzia juu, linaanzia kwa Samia. Sisi hatukuwa na vikundi hapa vya ufilaji, hatukuwa navyo. Maybe tulikuwa tujui, lakini hatukuwa na hivyo vikundi.
Yaani huyo mama mzee, yaani huyo mama ni mchafu, ni mchafu, moto wa kuotea mbali.
Asante. Kwa hiyo nimekuta TikTok vijana wa Kitanzania wanajiuza, vijana wa Tanzania wanatafuta wachumba, vijana wa Tanzania nchi ndugu zao huku wameuawa mamia mamia na mamia mamia.
Chafu, mchafu sana.
Wanaofungua hizi TikTok wakiongelea masuala hizo, brr, ishashushwa. Lakini kuna next one hii hapa imefunguliwa room hapa, jamaa anaongea maswala sijui ya anataka wadada aoe wadada watatu sijui afanyeje, mapenzi moto moto. Ah, hiyo ipo 24/7. Kwa hiyo serikali ya Tanzania
Nani huyo?
yaani juzi nimetembea nikasema ningoje niangalie hivi vitu gani wazee. Nimeona vitu vya ajabu sijawahi kuona wazee. Watu wanaongea Kiswahili, nilikuwa nafikiri hawa wanaongea Kiganda ama ni Wakenya ama ni Wabongo wenzangu hao. Ah, watu wanabonga Kiswahili kabisa. Usiku wa manane saa 9 za Tanzania, saa 10. Nikasema sasa kijana kama huyu angekuwa bidi anaongelea nchi yake hapa. Angekuwa bidi anapambania nchi yake. Mlo
Wanajadili mchoko tu, wanajadili kusagana tu yani.
Exactly. Exactly. Ameona maidadi ya watu vifo.
Wanawapa airtime kwenye media. Yani it's so shame.
Can you imagine Nurvazi? Can you imagine Nurvazi? Can you believe that? Kwamba TikTok zao zina run 24/7. Yaani anaamka anampokezea mwingine, anaendeleza tena mwingine, mwingine anakuja anasema jana nimelala na hangover kaka. Ulipata mtu hapa? Eh, nilipata bwana, niliokota hapa jitu moja. Hizo those are the stories ambazo wanataka Watanzania.
Guys, naombeni samahani bro, guys, naombeni tutap screen, alafu naombeni tu follow account ya One Love pamoja na Mkomba. Kama huja follow account, usitake mpaka mtu akwambie kwamba follow. Follow ni account ya wanaharakati. Sisi ni familia. Okay, let's go. Let's go my people. Family. Follow his account Mkomba na One Love. Follow his account. Tutawahitaji hawa watu waweze kufungua live. In case mimi sipo au nani au wengine hawapo au wafungue live. Follow his account. Sio mpaka mnani, tafadhali, let's do this. Tuendelee bro.
Yeah, kwa hiyo nimejifunza nikaona kwamba kuna kazi kubwa inabidi ifanyike sana. Sasa nikawa nawaza sijui tufund vijana hawa waanze kufungua tena ma TikTok mengine mapya, kwa sababu naona namba inaongezeka sasa. Namba ya mwingine anaenda live na mwingine nikakaa kidogo, nikaona mwingine naye kaenda live, mwingine naye kaenda live, mwingine naye kaenda live, mwingine naye kaenda live, watu wanaongea Kiswahili. Nikasema wanajadili nini? Mambo ni hayo hayo, mambo ndio hayo hayo tu. Sijui nilikuwa Dubai, nilikuwa wapi, mtu amesema mmoja, sijui nilikuwa wapi huko, come on man. Bro, bro, ndugu zako wameuawa, nchi unaiona inavyokwenda. Hayo ndo mambo ya msingi. Hiyo ndo tunasema, hayo ndio mambo ya msingi. Ndugu zako whether you like or not, hao waliouawa ni ndugu zako. Hiyo ndio huwa inaishangaza kwa watu waliouawa, uwakimbie, ukimbie, ujifiche chini ya choo, ujifiche popote. Waliouawa ni ndugu zako, hao ni ndugu zako waliouawa pale. Sasa kama ndugu yako anauawa alafu wewe unachekelea, unakinua meno, unafikiri kwamba bwana, serikali ni mkono mrefu. Kuna mtu mmoja aliandika jinga moja na lingine ni lijomba langu na nini nilijinga kweli. Yaani mijomba mijinga na yenyewe na watu, kuna watu majinga. Mtu anasema serikali ina mkono mrefu kaka, sasa utashindana na serikali inayokusanya kodi? Mavi hayo. Yaani kuna watu mavi kabisa, nasema, and I'm sorry to say this. Yaani akili
No, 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 no. They are very marvelous. I'm telling you for sure. Yaani wanaboa sana.
mtu kabisa anasema hivyo, nikasema okay. Sasa hawa wanahitaji ukombozi wa fikra. Huyu kama huyu naye anahitaji ukombozi wa fikra. That's it. Ukombozi wa fikra, tumpige msasa kidogo, atarudi kwenye njia kaka. Vifo vya watu waliouawa tutaendelea navyo na hatuachi. Sisi kwanza tujue hata haya maridhiano, you can go and fuck yourself with maridhiano yako. Nobody care, kwa sababu utarudisha watu uliowaua kaka. Utawarudisha wale watu. Narudia tena swali, nataka niwaachie hapa swali. Nataka niwaachie swali. Kulikuwa kuna haja Samia kuua watoto wadogo miaka 6 ambao mmeona, kijana mmoja miaka 6, mwingine miaka 8, na aka kadada ambako kameongea juzi hapa, kalitumwa tu kwenda sijui dukani, kakapigwa risasi.
Yeah.
Leo hii kamekuta kameshinda mtihani.
Kameshinda mtihani leo hii, kamekuta kameshinda mtihani, mtihani wake kameshinda.